Ndiyo bwana, kibabe na kwa heri na dhati zote nikwambie kwamba Jumaa karimu. Jumaa fulani hivi ambayo imeanza kwa kajoto kidogo na kaupepo fulani hivi kwa mbali kabisa ndugu yangu. Nikwambie kwamba karibu sana East Africa TV, karibu sana kwenye E-News, kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter, tunatumia East Africa TV. Binafsi natumia sharpshooter_1, jina langu rasmi ni Sharpshooter. Karibu sana ndugu yangu ndani ya E-News, njoo tu enjoy hiki ambacho tunakifanya kwa pamoja kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, ikiwa leo tunakwenda kuifunga wiki. Stori za jana bana Isha Ramadhani zilikuwa ni nyingi sana. Mchongo wa kuishia pale, unajua kama mchongo ulimuhusisha hadi Mwanne ndani yake. Yes, lakini pia Isha alifunguka mengi sana na akatupa yale ambayo tulikuwa tuyafahamu. Anasema kwamba yeye kwa sasa ndio mwimbaji taarabu pekee wa kike ambaye anamiliki hotel nchini, lakini pia vile vile anamiliki mgahawa. Wewe unalifahamu hilo? Ngoja tuone kwenye moja na mbili za Shuta nini ambacho anatueleza Isha Ramadhani, ambaye pia amemuingiza mchezoni Mwanne kwa jokes zake. Isha bwana, I say.
Ah, sijui.
Umemcheki mwana tofauti na zamani.
Jaji njoo ujibu. Sasa hivi nataka niolewe na jaji.
Acha masiala bwana.
Mtumishi njoo.
Watu wanajiuliza nani Zari linamkuta, hebu sogea hapa mtumishi hapa. Eh?
Sogea hapa kwanza.
Una ki eh?
Huyu hapa.
Sasa yupi kati ya huyu na huyu?
Huyu na huyu ndio nitachagua, nitafanya
Hebu sogeeni wote wawili hapa. Eh? Wana kipi cha ziada? Wana kipi cha ziada naye mpaka Mashauzi anasema kwamba anataka kuolewa na wewe.
black.
Muulize yeye mwenyewe atoe.
Mbona Mwafrika kweli?
Black. Yaani kwenye kiza tunatafutana wote wale. Ndio maana mimi sasa hivi nimeanza kutumia kitaulo.
Mwafrika.
Wakazi wa Temeke, Kigamboni kazi wanayo.
Kigamboni.
Tunataka half keki mchambuko.
Afkeki mchambuko ni afkeki gani?
Half keki mchambuko sio ifanyike kama vile unga umetoka jikoni, dukani.
Unaijua gaga?
Ndio naisikia kwako mzee mwenzangu.
Gaga la kwenye miguu.
Gaga la mguu, hebu Mwanne
Gaga la mguu wewe.
Unajua lile kwenye miguu lile limepasuka pasuka huko.
njoo tuonyeshe gaga lako hapa tuifanishe na half cake.
Bwana jicho la Mwanne kule mnatamani mliona jicho la Mwanne lilivyopiga, lakini tumwacheni kwanza.
Tunataka Tunataka keki ya
Da Mwanne, hebu njoo kidogo, njoo tupate moment fulani hivi. Njoo hapa.
Mwanne mwacheni shungi lake lina
Njoo tumalize hapa da Mwanne hapa.
tunataka.
Da Mwanne, mimi nataka unijibu kitu kimoja. Hapa
watu wanazeke.
nilikuwa nazungumza na Isha na mic yako umeishika hivyo lakini uitumii.
Ndio.
Nilikuwa nazungumza na Isha. Au sio bana eh? Ananiambia kwamba yeye abua apiki anakoroga. Watu wanamkatia vitunguu wadogo zake, sio nini, kazi yake ni kukoroga. Anaweza akapika hata yuko kazini akatoa maagizo ya simu.
Tumalizia hivi, nilikuwa naongea na bosi Isha madam.
Kweli tunaweza tukapika kwa staili eh?
Wewe, mimi naitwa bosi Isha madam.
Inajipe.
Madam bosi, wewe unanionaje kwani?
Punga kutosha.
Mimi nina bendi, mwanamke wa kwanza kumiliki bendi Tanzania ya taarabu. Sijui unanielewa? Wa pili nina hoteli, mwanamke wa kwanza kuimba taarabu kuwa na hoteli.
Bwana bwana.
Na ya tatu nina saluni nimezindua jana, wewe uogopi?
Ya mabango kachezea. Mabango kachezea bahati hapo madam.
Alafu kasahau kunialika wakati mimi ni mganga wake.
Silimevuja. Eh bwana poa bwana, waambeni kwa pamoja wakazi ambao kitongoji kinachofuata Kigamboni wajiandae kwa yepi.
Kigamboni kikubwa, wajiandae kuja kushinda. Sisi tunataka washindi, tunataka wanawake wanaojiamini, wanaweza kufanya kitu vizuri, lakini pia wajipange kwa umakini na vitu wanavyokuja kuvifanya. Hatuangalii sura, maana tambuzi anayo. Hatuangalii shepu, maana Kariakoo zinauzwa kwa pesa yako tu. Hata China ukienda Uturuki wanakuweka. Tunachoangalia sisi ni muonekano wako na mapishi yako na umakini wako.
Sawa bwana, Isha Mashauzi hapa tumemaliza. Jaji, mimi niwatakie majukumu mema na mapumziko mema pia vile vile na maandalizi mema.
Turoga hawawezi majaji, yani watatuchezea tu. Kwa sababu kabla ya kuja hapo tumeshajidhatiti vizuri sana na mganga wangu Mwanne, dawa ziko vizuri. Kabla ya pale klasi zangu kadhaa, alafu ndo naingia kwenye. Kwa hiyo wakazi wa Kigamboni, karibuni sana. Tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 6 mwezi wa 11 2024. Nafasi yako wewe ambaye upo Kigamboni, jiji la Dar es Salaam. Karibu sana Kigamboni kuanzia 12, njoo ufanye usahili, njoo na kila kinachostahili kupika half cake. Huenda wewe ndio ukawa mshindi wetu ukaondoka na kiwanja na zawadi kadha wa kadha. Lakini pia ukiwa mpishi mzuri naweza nikakuajiri pia Mashauzi Tamtam Food Point. Karibu.